شهر القرآن أطل.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، أيها الأحبة الكرام، مرحبا بكم من جديد. Karibuni tena kwa mara nyingine, ikiwa ni halaka ya 30 tukiikamilishia silsila hii mubaraka biidhnillah katika aljuz alawwal kwenye barnamiji yetu tulioipatia kwa jina la asbabu nuzuli li baadhi alayat, sababu ya kuteremshwa kwa baadhi za ayat. Mpendwa msikilizaji wa Kiislamu, halakati 29 tuliishi nazo katika masiku matukufu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hatimaye nikawaahidi katika halaka iliyotangulia 29 ya kuwa kwenye halaka ya 30 tutakuja kuizungumzia sala na faida anayoipata yule ambaye kwamba mwenye kuswali kwa wakati wake na akaichunga swala kwa wakati wake, baada ya kuzungumzia hatari ya mtu kuchelewesha swala mara kwa mara. Msikilizaji mtukufu wa Kiislamu, hakikatan adilla kathira, dalili ni nyingi sana zilizokuja kuzungumzia fadhila na utukufu anaopata yule ambaye kwamba mwenye kuichunga swala kwa wakati wake. Kwanza kabisa, faida ya kwanza anayoipata ni kule kuifanyia kazi amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kivipi? Yani Mwenyezi Mungu amekwambia fanya jambo ukalifanya, kwa hakikatan uko katika sehemu ya juu kabisa. Leo ikiwa mimi na wewe binadamu kwa binadamu, binadamu mwenzako anapokupatia kazi ukaifanya, basi huwa anakukirimu. Itakuwaje kwa Mola wetu mlezi? Kwa hakika wallahi, kwa kule kufuata maagizo yake Mwenyezi Mungu ni taufiki kubwa sana. Isitoshe, kwa yule ambaye kwamba anaichunga swala kwa wakati wake, huwa amejikaribisha kwa Mola wake kwa ibada tukufu anaoipenda zaidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zaidi ya ibada zote zile. Naam, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, na asli ya mapokezi yako kwa Bukhari na Muslim kutokamana na hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala sa'altu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ayu al-amali ahabbu ila Allah qala as-salatu ala waqtiha. Al-hadith. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu asema, na asli ya hadithi iko Bukhari na Muslim, asema Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, nilimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, ni amali gani ambayo kwamba yenye kupendeza zaidi na zaidi kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, as-salatu ala waqtiha, ni swala kwa wakati wake. Kitendo cha mja kuswali swala kwa wakati wake, hilo linapendeza zaidi na zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, unataka nyingine zaidi lenye kuonesha umuhimu na faida anayoipata mwenye kuswali kwa wakati wake? Naam, turudi kwa Ahmad na Ibn Hibban na Tabarani kutokamana na hadithi Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhu, asema Abdullah alipokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anaizungumzia sala na kubainisha fadhila zake, akawaambia man hafadha alaiha kanat lahu nuran wa burhanan wa najatan ila yaumi alqiyama. Yoyote, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yoyote mwenye kuilinda swala akaihifadhi kwa wakati wake, basi swala hii itakuwa ni nuru kwake yeye na itakuwa ni hoja kwake yeye mbele ya Mwenyezi Mungu, na itakuwa ni sababu ya kumpatia yeye ulinzi kutokamana na adhabu ya Mwenyezi Mungu, na akalindwa kutokamana na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, ni haya peke yake? La, abadan, sio hii peke yake. Yamekuja mapokezi mengine kwa Tabarani fi al-Kabiri wal Awsat من حديث كعب بن عجرة رضي الله عنه قال خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم الحديث إلى أن قال صلى الله عليه وسلم هل تدرون ما يقول ربكم؟ قلنا لا. قال فإن ربكم يقول من صلى الصلاة لوقتها وحافظ عليها ولم يضيعها استخفافا بحقها فله علي عهد أن أدخله الجنة. لا إله إلا الله. Mapokezi haya yamekuja kwa Tabarani katika Al-Kabir na Al-Awsat kutokamana na hadithi Ka'b ibn Ujra. Asumulia huyu bwana Ka'b ibn Ujra ya kuwa alitujilia Mtume sallallahu alaihi wasallam ile hali tukiwa tuko watu saba. Hadithi ndefu, mwisho wa Mtume sallam akamwambia wale masahaba, je, mnafahamu ni kitu gani?
Alosema Mola wenu Subhanahu wa Ta'ala? Wakasema hatujui. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, hakika Mola wenu Subhanahu wa Ta'ala amesema, yoyote atakayeswali swala kwa wakati wake na akaihifadhi kwa wakati wake na asiipoteze kwa kuidharau na kuipuza, basi nimemchukulia ahadi kuja kumwingiza katika pepo. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Bali turudi katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waman asdaqu min Allahi haditha waman asdaqu min Allahi qila. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowazungumzia hawa waja wema waliozichunga swala zao katika ulimwengu wao, akasema walladhina hum ala salatihim yuhafidhun ulaika fi jannati mukramun. Allah asema, na wale ambao wanaozihifadhi swala zao wakaziswali kwa wakati wake, basi ulaika fi jannati mukramun, hao ndio watakaoheshimiwa peponi. La ilaha illa Allah. Lakini peponi pepo gani hiyo? Turudi katika Suratul Mu'minun kumalizia kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawabainisha tena hawa waliohifadhi swala kwa wakati wake, akisema walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun, na ambao swala zao wanazichunga na kuzihifadhi kwa wakati wake, ulaika humul warithun, hao ndio warithi. Watarithi kitu gani? Lakini alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun, watarithi pepo ya Firdaus, wadumu milele na milele bila kutoka. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturudishe mrejeo mzuri katika ibada hii ya swala.
إيمان العبد تجلى طوعا للملك الأعلى، قرأ القرآن وصلى لله عز وجل.
Allahumma amin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Koyama Image, sisi tunafikisha na Allah anaongoza.